Hey, kaka.
Hola.
Niambie bwana.
Poa poa, vipi bana, Double G bana?
Ah, poa sana. Eh.
Safi sana, inakuwaje bana?
Niambie bwana kutoka jana bwana.
Ah, fresh bazee bana.
Nakutafuta onekani.
Mimi niko hapa nimekusubiri bana, umeja late saa hii manze, tufanye nini? Tufanye kazi saa ngapi bana?
Eh, najua si kawaida mimi kuja masaa haya.
Mm.
Ningekuwa saa 1 tayari mimi nishafika.
Lakini kawaje, mbona hujaleti bana nini?
Mzee, kuna story bana, kuna issue bana imenifanyikia bana.
Issue gani tena? Mbona mikwara?
Yaani mimi sikuamini kama hiki kitu kinaweza nifanyikia bana.
Kitu gani bro? Oh, usilie basi, eleza.
Sikiliza bro.
Eh.
Kwa bado nanuka pombe?
Eh, bado hatukatoka.
Ah. Sasa bro, jana mwanzo jana nilifikaje nyumbani?
Eh? Si nilikutoa pale nikakusafiria.
Nilifikaje nyumbani?
Vile kuacha pale kwani sijui ulifika home nini? Pale karibu na kwenu kwenye ule mti mkubwa.
Ah.
Hapo hivyo.
Nakumbuka kitu kimoja. Uone jana kufika pale home pale.
Eh.
Nikaona lango la home ndo hili bwana. Ndo hili kabisa lango la home.
Eh.
Nikasema hapa. Agonga anaingia ndani. Ah. Ndani ule mlango umefungwa bwana.
Eh.
Kugonga hivi kumbe hujafungwa. Ah, nikapita nao.
Ah.
Unaona? Bahati mbaya mazee ukamwangukia father huko mgongoni bwana.
Eh. Ah.
Mimi sasa nikaona hapo wanaongeongea, mimi nikasema acha ni waste time bana. Mimi kaeni mimi na zangu kulala. Mimi hawa wananizingua. Mimi nikaenda zangu kudozi.
Mm.
Ah! Ilifika saa 6 usiku. Ubao yani njaa yani ubao bana.
Mm. Pombe imeisha hapo.
Kumbe ile pombe kisha kwa hivyo.
Mm.
Ah! Sasa nikasema acha nifanyeje hapa? Nikatoka kwa room yangu ya kulala. Kwa jikoni hivi angalia hivi. Ah, mzee amekasima peke yake bana. Hakuna mboga bana.
Room yako kulala wapi wewe na ulala jikoni hapo hapo, eh? Endelea.
Ah, niamka tu hivi nikaona sima iko hapa.
Sawa. Eh, aha.
Unaona? Mboga hivi, mboga hakuna bana. Nikasema nitafanyaje mimi? Ah, si niko na ile nguo yangu yenye chafu chafu ile. Nikaisokwa maji mimi nikachukua ile chumvi chumvi ile nguo. Nikapiga sima mimi.
Eh, kuelewa.
Nikapika nikashiba.
Kawaida yako.
Nikarudi hapo kulala hapo. Eh. Sasa nashangaa sima yangu hiyo sio sima nilipata kwa bedroom kivipi? Mimi nilipiga tu hapo na nikalala tu hapo.
Mm.
Sasa bro, kisha kufika asubuhi.
Mm.
Nikasema nikasimama pale nikachukua mswaki. Nikatoka kupiga piga mswaki. Swela bro.
Mm.
Ah! Kidogo hivi. Ah! So je, mlango niliangusha jana, hakuna mlango. Ah, nikaona mzee anatoka unyoya bwana. Ah! Kwa mkono hivi ameshikilia bwana ile clutch ya pikipiki bwana.
Bro, pole.
Ah, ule waya ule wa clutch ule.
Pole, najua.
Ameshikilia mkono bwana wa kulia bwana.
Ah, pole pole bro.
Nikajua hapa sipo.
Pole kwa mkasa uliokupata bro. Pole sana.
Nakwambia
Ile misa ile kitu eh.
eh?
Ile clutch hivi.
Eh.
Misa mbaya ule waya.
Sasa nikasema si buda nini huyu? Nyuma yake hivi mata ndio huyo bwana.
Mm.
Anatoka speed ya 800 bwana.
Ehe.
Speed yani. Akafunga brake paka nikaanguka huko chini bwana. Nanga mkononi hivi, ashika mwiko bwana. Hata huko na sima bwana.
Mzee, bro pole yani, pole yani kwa mkasa uliokupata bro. Iza iza iza.
Eh.
Eh.
Nikashangaa wana mbona anazingua na nini ah? Wakaja speed wa! Wakasimama hapo mbele pa.
Ni kai kai ile kai hivi.
Nikasema wa Petero na Yohana waliomba sana. Na mimi nikasema pale lazima nitaomba. Nikasema tayari ja God bana, wewe nitendee mema bana.
Mm.
Usielewa? Mara kidogo hivi. Ah! Nikaona mzee ameinua mwiko ile madha bana. Ah! Nikaona buda anakunja kunja, anafanya fanya hivi ile clutch bana.
Ehe.
Mara ghafla hivi nikaona nina sujudu bana. Kuangalia hivi. Ah! Jomo Kenyatta ndo huyu. Nikasema alikufa huyu.
Ah ah ehe.
Ah! Kuangalia hivi.
Eh.
Naona Oginga Odinga ndo huyu. Si alikufa huyu.
Bro pole. Ehe.
Ah! Kidogo hivi. Nikamwona Yesu bana. Akaja wa akanicheki.
Ah, hapo kuisha.
Akasema, unkuja huko. Ngoja aliye nyuma. Ah, nikasema aliye nyuma ni nani bana? Kuangalia nyuma hivi, sinaona shetani bana. Akaniambia wewe uko na dhambi nyingi sana, uliangusha mlango.
Ah, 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 ah.
Umejuaje? Mara kidogo hivi. Ah, nikamwona Solomon bana.
Pia Solomon.
Solomon nikamwona hapa, nikajua hapa duniani siko.
Ah.
Mara kidogo huyu Jezebeli huyu. Mrembo akapita. Nikaamka nikamfanya ks. Akaangalia. Kuangalia hivi. Nilipigwa buti. Ile Judas Iscariot mimi alikuwa amemuuza Yesu. Alinipiga buti. Kumbe demu wake bana.
Ah, bro.
Unaona demu wake bana. Hmm? Ah!
Kuna changanya changanya mambo lakini.
Kidogo hivi nikaona mama hivi na baba hawa. Ah, wakaniambia baba akaniambiaje? Mwanangu, hii crash inatengeneza pikipiki yangu pale. Alafu mzee pikipiki, mamako ameshika mwiko, anaenda pika. Wewe kupika, weka pale ule wanifuata shughuli zako.
Bro, mambo gani hayo?
Eh? Mzee ndio story bana. Hiyo ndio story bana.
Sasa ulipatwa na nini hapo wewe?
Ah? Kupata nini vipi? Sasa alikuwa ananiambia kama clutch inatengeneza pikipiki yake, huyu wa mwiko anapika.
Bro,
Huo ndo mkasa umenipata bana.
uliambiwa cha bangi, lakini heri wewe ukivuta bangi ukinywa pombe wa vizuri kuliko hivi.
Ile ilibaki jana kwa.
Sasa achana na hiyo issue bwana.
Ha?
Fanya nini wewe utakuwa vibaya zaidi?
Mimi nakupea story utaki. Sasa tupatane baadaye basi tutanunua chupa nne.
Na tunaona sasa.
Chupa nne za makaa.
Aya,
Yesu!